Amani yetu. Dodoma Festival, tudumishe amani yetu.
Jina langu Aisha Amani, mimi ni msanii mwigizaji na jina langu la sanaa ni Bi Jamila. Nimekaa hapa si kama mwigizaji, badala mimi ni Mtanzania, Mtanzania halisi, mzalendo, mpambanaji, mvuja jasho. Niko hapa kwa ajili ya Dodoma Festival, kwa ajili ya kwenda kumuunga rais wetu mkono na kumpongeza hiyo tarehe 24 Dodoma katika viwanja vya Jamhuri. Kwa hakika Rais Magufuli ametufanyia mazuri sana. Rais Magufuli ameibadilisha Tanzania. Si kama marais wengine hawakufanya vizuri, bali walifanya vizuri zaidi, lakini Magufuli amekuwa zaidi yake. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kweli. Tunaona wenyewe wa Tanzania tunajionea alichokifanya rais wetu. Tanzania nzima imebadilika. Tanzania imekuwa kama Ulaya. Kwa hakika tunaona barabara. Sasa hivi barabara mtaani, kila mtaa una barabara lami na barabara zinaendelea kujengwa, wenyewe tumekuwa mashahidi tunajionea. Lakini vile vile rais wetu ameboresha huduma ya afya. Sasa hivi mahospitalini kwa kweli ukikanyaga hospitali daktari anakubembeleza wewe, sio wewe unamnyenyekea nani, sio mgonjwa unamnyenyekea daktari. Unapata huduma nzuri, lakini zote hizo ni nguvu za rais wetu Magufuli. Lakini rais wetu anahimiza kwamba wananchi wote tuwe na bima ya afya ili kupata nafuu ya huduma ya afya, kwa sababu mtu unaweza ukaumwa sasa hivi ghafla na ugonjwa hauna hodi, lakini ukiwa na bima ya afya unanyanyuka tu, gharama zako ni nauli, unafika hospitalini unapata huduma, vipimo na dawa zote unapata. Yote hiyo ni juhudi za dokta wetu Magufuli, rais wetu mpendwa. Lakini elimu jamani, wa Tanzania haswa sisi wazazi wanawake tunajionea wenyewe, elimu ni bure. Nani mtoto wake analipa ada? Hakuna mtoto anayelipa ada sasa hivi, hakuna mzazi anayelipa ada. Watoto wetu wanasoma bure. Kwa nini usimpeleke mtoto wako shule? Kwa nini usimshukuru rais wetu? Tuna haki ya kumshukuru jamani. Yeye ni binadamu, hata kama ana mapungufu yake ni binadamu, lakini ana mazuri mengi kayafanya. Tunajionea wenyewe. Amezungumza hapa Pili kwamba madawa ya kulevya sasa hivi kweli kabisa huwezi ukakuta barabarani wale mateja wanasinzia kama zamani. Zamani kila ukipita kituo cha daladala, Mwenge, Moroko, siku hizi hakuna jamani, madawa ya kulevya hakuna. Na kama yapo alivyozungumza Pili, yamepungua kwa kasi kubwa sana, na mwisho wa siku yatakwisha kwa nguvu za rais wetu Magufuli. Kwa nini tusende kumshukuru jamani? Tuendeni Dodoma tarehe 24 katika viwanja vya Jamhuri. Watanzania wote njooni, kila aliyeguswa. Lakini hatupo kwa ajili ya siasa, tupo kwa ajili ya Watanzania. Mtanzania yoyote uliyoguswa, chama cha aina yoyote, haki cha sisi hatuchagui chama, wala we Mtanzania umefurahishwa, umetendewa mazuri na Mheshimiwa Magufuli, sio kwa ajili ya chama. Kwa hiyo yoyote tunatakiwa kwenda kumshukuru Rais Magufuli pale Dodoma. Mengi jamani tuyaona, daraja ndio hizo. Hebu angalia sasa hivi unatoka mjini unakwenda Kigamboni faster. Yaani ulikuwa unatumia muda mwingi kutoka labda mjini kwenda Kimara, lakini ni sekunde umeshafika Kimara. Kwa nini tusimshukuru jamani? Njooni Watanzania tujitokeze, tuje tumshukuru rais wetu.
Kwa jina naitwa Saidi Kibore, ni msanii wa maigizo. Nipo hapa kwa hili tamasha kubwa zaidi ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya katika uongozi wake wa miaka 5 iliyopita. Mimi nadhani sitakuwa muongeaji sana kwa kuwa yote nilikuwa nafikiria kuyaongea tayari wenzangu wameshayaongea hapo. Sasa naona nidodose kidogo tu. Mimi niseme kwamba kwa sasa nchi imetulia. Nirudie tena, sasa hivi nchi imetulia, kwa sababu wote sisi ni mashahidi. Wakati kabla awamu ya 5 haijaingia madarakani, wote tunajua kulikuwa kuna vikundi vingi, unasikia mara hapa benki imevamiwa, hapa watu wametekwa, hapa kuna hichi, hapa kuna hichi. Lakini huyu mwanaume alipoingia kwenye madaraka ndani ya muda mfupi, kila kitu kimetulia. Lakini achilia mbali hayo, jamani, lazima tuangalie kona zote za nchi hii, miradi ya maendeleo inaendelea. Tuseme huyu bwana huyu hakuna hata sehemu moja ambaye hajagusa, na sisi sote tulioko hapa wote tumeguswa, hata sisi wasanii tumeguswa kwa namna moja au nyingine, tumeguswa. Kwa hiyo niseme tu kwamba jamani, mnyonge mnyongeni, Lakini haki yake apewe. Amefanya kazi kubwa sana huyu, tumuunge mkono hata kwa kumwambia basi asante, inatosha. Kama nilivyokwisha kusema, sitaki kwenda mbali sana kwa sababu wenzangu wote wameshamaliza, lakini jamani, tuangalie na swala la uwajibikaji serikalini. Wote tulikuwa ni mashahidi. Ukiwa na ishu inayohusu kwenda manispaa au ofisi yote ya serikali, ilikuwa ni ishu kubwa jamani. Lakini leo hii ukifika katika ofisi za serikali, wewe ndo unakuwa bosi, unajikia, vipi mzee, umeshahudumiwa? Umehudumia mzee? Hebu msikilizeni mzee, jamani, kwanza haya yalikuwa hayapo. Lazima tukubaliane, haya yalikuwa hayapo. Sitaki kusema mengi, lakini niseme tu kama alivyosema wenzangu, nihamasishe hili tamasha tunalokwenda sisi kulifanya si tamasha la kisiasa, ni tamasha la Watanzania wote, mwanamke, mwanaume, vijana, wazee, wote wanapaswa kuhudhuria kwenye hili tamasha.